Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu hawezi kumfanya na huyu asife? Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekaa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana.
Bwana apumzike kwa amani. Tupo kwenye misa takatifu, tunamwombea mpendwa wetu Sister Salome Edward Simalike. Kifo hakizoeleki, hiyo kwa mtu yoyote, kinatupa uchungu, kinatupa hofu. Lakini leo tuko hapa, maandiko haya matakatifu yatusaidie na hii misa takatifu ambayo tunamwombea mwanetu Sister Salome, iwe kitulizo, iwe majibu ya maisha yetu ya kiimani juu ya kifo. Awali ya yote, nawapa pole wote wanajimbo kwa namna ya pekee, masista, sisi mapadre na wale wote, kwa sababu huyu alikuwa ni mtawa, amejitoa maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Kristo, kumtumikia Mungu. Nilipopata taarifa hii ya kifo cha mpendwa wetu Salome, wale waliokuwa wanamfahamu walipokuwa wananiambia, wote tumeshikwa na majonzi, wakaanza kusema, maskini, mbona amekufa mdogo sana, hata miaka 40 hajafika. Kwa nini Mungu ameruhusu hivi? Na zaidi sana alikuwa mtawa, alikuwa sister. Kwa nini? Yote ikawa sasa kupeana pole na kufafanua, tumuombee. Lakini wengi wanaguswa, kwa nini amekufa mdogo? Somo letu la kwanza, Hekima ya Sulemani, linatuambia leo, na labda liwe sehemu ya majibu na kila siku litukumbushe sisi wote, kama vile kwa Mungu swala si muda gani unakaa hapa duniani, yaani muda mrefu namna gani, miaka mingi. Kwa Mungu swala la kuishi kwetu hapa duniani ni kufanya maisha safi, maisha safi ambayo hayo yanayokubalika kwa Mungu. Hiyo ndiyo hoja, hiyo ndiyo hoja. Ukimtazama mwanetu amelala hapa akitukumbusha kwamba mimi na wewe siku moja tutakuja kulala pia. Hakupata muda mrefu hivyo kwa kuishi hapa duniani. Hata ule ambao Zaburi inatuambia miaka yetu sana sana 70, 80, tabu na shida, wala hajafikia miaka, natazama nasoma sijui 32. Lakini kwa Mungu maisha safi, maisha safi ndio hoja ambayo kila mmoja wetu leo mwenzetu alipolala hapa anatualika tuyafanye mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya maisha yetu. Swala la muda mrefu, kama ndani mwake maisha yako hayaendani na maisha safi, ni kama vile tunapoteza muda bure, tunapoteza muda bure. Kigezo kwa Mungu kukubalika kwetu ni pale tunapoishi maisha mazuri, maisha safi, ndio utimilifu wa kumpendeza Mungu. Maisha safi ndio yale ambayo amekuweka hapa uyaishi. Asema unaishi ili umjue Mungu, umpende, umtumikie na mwisho ufike kwake mbinguni. Maisha safi. Somo letu la Injili, Injili ya Yohane, na Yesu anajibia hilo kwa namna moja au nyingine. Marta na dada yake Mariamu na Lazaro ilikuwa familia inayempenda sana Yesu na Yesu aliwapenda sana. Na ndio maana hata Lazaro alipokuwa anaumwa sana, wakamtumia ujumbe, anaumwa, yani.
Wote njoo, njoo mponye, mbona umewaponya na wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alikwenda? Yesu hakwenda. Tunaambiwa na somo la Injili kwamba baada ya kupata ile taarifa alikaa tena siku mbili na mpaka Lazaro akafariki. Labda tunajiuliza kuja kwa Yesu ilikuwa ni nini? Kuja kwa Yesu ilikuwa ni kuzuia watu wasife, mimi nisife, physical death, kifo hiko ambacho kila mtu anakufa. Martha na Mariamu na labda hata wengine walikuwa wanajiuliza, tunadhani kwamba labda ukiwa Mkristo hutakufa kifo hiki ambacho cha hapa duniani, mimi na wewe. Yesu anatoa majibu, kifo kipo kwa kila mmoja wetu. Yesu hakuja kuzuia kifo, na ndio maana alitaka kumwambia Martha, alitaka kumwambia Lazaro, Mariamu, na anataka kutuambia sisi wote kwamba kifo hapa duniani lazima tutakufa, lakini yeye amekuja kutufundisha jinsi ya kuishi maisha safi, na anatuambia kwenye somo hili la Injili, maisha safi haya ndio maisha ya imani. Martha alipokuwa anasema, ungekuwepo hapa kaka yangu asingelikufa. Hata kusoma sehemu nyingine hapo hapo Mariamu naye anasema maneno haya haya exact. Lakini Yesu anaambia swala sio hilo, swala ni maisha safi, maisha ya imani. Maisha safi ni maisha ya imani ya kumpenda Mungu. Je, mimi na wewe ambao labda leo tunapopata huu muda wa kutafakari haya maisha safi ninayaishi namna gani siku hii ya leo. Somo letu la pili linatukumbusha Ufunuo wa Yohana kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Huyu mfu anayekufa katika Bwana nani? Tunakumbushwa sisi wote, wewe mwanadamu ni mfu mtarajiwa, kifo unatembea nacho muda wowote, saa yoyote. Ni Mungu tu anajua ni lini, lakini wewe ni mfu. Yohana anatuambia heri wafu wafao katika Bwana. Na ukifa hivyo, matendo yako yanakufuata, matendo yako yanakusindikiza. Kufa katika Bwana katika maisha ya imani, maisha safi, ndilo hilo ambalo kila mmoja wetu leo tunaposali na kumwombea mwenzetu linatukumbusha. Martha mwisho anasema, anakiri imani, ndio wewe ndio Bwana, ukiniamini mimi hata ukifa utaishi, utakuwa hai, na wengine utaishi daima milele. Ndugu zangu, tukumbuke maisha ya imani, tukumbuke kuishi kwa kumpendeza Mungu. Leo tunapomtazama mwenzetu ambaye amelala hapa, yeye alijitahidi katika kumpendeza Mungu, na ndiyo maana aliamua yeye mwenyewe alipoitwa akaitikia katika wito wake. Ameishi kwa unyenyekevu, ametoa huduma sehemu mbalimbali, amekuwa sista, amekuwa mtawa, kujitoa. Haya ni maisha safi ya kumpendeza Mungu, miito mitakatifu. Leo wengine wanaitwa wanakataa, wengine wanaishi hawaishi maisha safi ya imani, wanaishi maisha mabaya ambayo yanamchukiza Mungu. Mpendwa wetu anatukumbusha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha safi. Juzi nikiwa sehemu fulani katika parokia kuna habari za kifo cha mzee mmoja. Katika akili yangu yote nilikuwa najua yule mzee, kwa kuwa jina lake lilikuwa ni jina la Kikristo na nilijua kwamba ni Mkristo. Niliposikia habari za kifo chake Nikawa najiandaa kwa adhimisho la misa, nikawa nimekaa nasubiri sasa taarifa kutoka kwenye jumuiya ili baadaye waje waniambie tupange muda gani wa kwenda kumzika. Hakuna kiongozi wa jumuiya aliyekuja wala Mkristo yoyote. Nikaenda kuwauliza wale majirani wanakaa naye, huyu si Mkristo jina yake? Sasa baba, ni kweli huyu alibatizwa, lakini ye mwenyewe katika maisha yake, yani alikuwa anachukia kwenda kusali, anachukia jumuiya, alikuwa mkatili. Wakati mmoja ananiambia hivi na mwingine ndo akaniambia akasema, afadhali amekufa. Nilimkaripia kwa sababu kwa kawaida tunaona uchungu, tunasikitishwa mtu akifa. Na mimi unazungumza sana, hapana, yaani Mungu ametenda haki, afadhali. Sasa kama binadamu anaweza kuja kuona kama hili juu ya huyu mtu, hata kama labda tunaweza kukosea, je, Mungu anatuonaje pale tunapofanya? Matendo yetu yakoje? Ufunuo wa Yohane anamalizia kwamba haya matendo tunayafanya leo ni ngazi zetu kesho. Kama unaishi vizuri leo, unampendeza Mungu, unakubalika na watu. Sauti ya watu ni sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mungu anatuonyesha uwepo wake. Tuishi maisha safi. Dada yetu Salome ambaye ni Sister Salome ameishi maisha Mungu aliyomjalia kwa muda wake, ameishi kwa kumpendeza Mungu. Leo matendo yake aliyoyafanya yanamsindikiza, na sisi tuko hapa tunamuombea. Kama mwanadamu, kama atakuwa na mapungufu hapa na pale, ndiyo maana ya misa hii takatifu, tunamuombea Mungu aweze kumsamehe, Mungu aweze kumpokea mtumishi wake. Tuzidi kusali na kumwombea, lakini tuzidi na sisi wenyewe sana, kwa sababu leo yeye ameshatangulia, yanayobaki ni sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unafikiri safari ijayo kulala hapa atakuwa nani? Atakuwa nani? Labda ipendezi, lakini ukweli kwamba ni zamu. Inaweza kawa mimi, inaweza kuwa wewe. Safari ijayo ni mimi, ni wewe. Tunajiandaa namna gani ili kifo kinapotukuta Mungu kweli aweze kutukubali kwa sababu ya maisha na matendo yetu. Tuzidi kusali na kujiombea na sisi wenyewe kila wakati, kujiandaa vizuri kwa kifo chema. Tumuombe Mungu atuangaze kwa matendo yetu ya kila siku, ili kinapotokea tukute sisi tunakubalika mbele yake. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Dada yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu amempa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili uliofufuka, na
Nje kidogo. Bado uko nje kidogo. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, Bwana Maria Mtakatifu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.